Au nataka tufe tuendelee kukaa tu?
Msanii kama baba. Ndugu zangu
Tutakuwa watumwa tu kwa sababu tunatengeneza. Tutafanya hivi.
mliohudhuria, Sheikh Mazinge hapa ameongea mambo mengi mazito, na katika mambo ambayo aliyogusa ndio ambayo jamii inaishi katika mazingira hayo. Lakini pia zipo sababu pia vijana wengi wanaogopa kuoa kwa sababu pia kama alivyosema mahali kubwa, na hii shei kutokea hata kule Dar. Kuna jamaa mmoja alikuwa anataka kumuoa mtoto, wanasema mtoto wa Potifari.
Maiki hapo.
Sasa ikabidi atengeneze uongo ili aweze kumpata yule mtoto.
Ngoja huyu akiwa anaenda mwisho. Dakika chache tu. Ili aingie sawa. Mwanaume maswali.
Jamaa akajifanya yeye ni msaidizi meneja bandari. Kwa hiyo baada ya kujieti hivyo kwenda kupeleka kosa kule akakubalika, na wale wazazi nao walikuwa wanataka mtu ambaye kidogo anajiweza. Basi jamaa akajitambulisha hivyo. Kumbe jamaa mwenyewe kazi yake alikuwa anaishi Tandika pale, kazi yake anakata majani pale veterinari pale, majani yale anaweka barabarani, wanakuja wateja wanaenda kununua kwa ajili ya mifugo, ndio kazi yake. Lakini kule akasema yeye meneja bandari. Sasa siku moja yule binti alikuwa anapita njia ile ile na rafiki yake. Wakati wanapita wamekodi taksi, wanafika maeneo yale, yule rafiki yake alimuona yule mchumba wa rafiki yake kwenye picha. Sasa yule jamaa kumbe anaenda kubeba majani, anakuja nayo barabarani. Wakati anakuja yeye hajawaona, yule rafiki wa yule mchumba akamuona, akamwambia rafiki yake, bwana, unajua pale tumepita, lakini kuna mtu nimemuona kama yule mchumba wako kabisa, kabeba majani analeta barabarani, mwenyewe kapiga pensi lake la jinsi, upande mrefu upande mfupi, limechafuka. Sasa yule dada hajaamini, akasema hapana, mchumba wangu kazi yake yeye ni msaidizi meneja bandari, huwezi kumuona mtaani. Lakini roho ikamuuma kidogo. Wakati hajafika nyumbani akajihisi inawezekana kweli, maana vijana siku hizi waongo. Siku moja yule dada akarudi mtaani, akakodi taksi, akapita maeneo yale, akamwambia, akachukua taksi ambayo ina tinted ile ndani muone mtu, alafu akapita mazingira haya. Alipofika pale, alipopaki gari, jamaa wakati anataka majani kwa akajua mteja, si akakimbilia na mzigo wake. Fika pale, dada akashusha kioo. Sasa yule jamaa alikuwa mzigo yuko kichwani, akajua ni mteja labda. Anashusha kioo kumcheki mchumba wake. Kuja kucheki hivi, yule jamaa ilibidi ule mzigo akauning'iniza mpaka hapa. Akawa haonekani na hata hakurudi tena, na uchumba ukafia pale kwa sababu ya uongo. Kwa hiyo pia inawezekana pia sababu za vijana kutokuoa hizo, lakini pia katika aliyozungumza Mzee Mazinge sehemu nyingine kuhusu mahari, sheria inaruhusu mzazi kumtajia mwanaye mahari, lakini ni yule mtoto ambaye hajui maana ya mke, hajui maana ya kuolewa. Sheria pia hapo inaruhusu mzazi kutaja, maana lazima hapo pia tupaguse. Kwa hiyo yule ambaye hajui, lakini wengi sasa hivi wanajua, yaani anaolewa yeye mwenyewe anajua, lakini ni wale ambao kabisa mzazi anatambua kabisa huyu hajui, mama mzazi anajua mwanangu hajui chochote kinachohusiana na kuolewa, huyu sheria inaruhusu kutajiwa mahari. Kwa inshallah, ndugu zangu, yametajwa mambo ya hofu hapa, namna mazingira tunayoenda, lakini kikubwa ni kwamba hasa tuwe makini. Lakini katika mambo muhimu ni kweli uoga, mazingira ambayo yanatuhusu yanalazimika sana kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Kabla sijaingia kuzungumzia dua, amani ndio muhimu. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa tunaswalisha, wakati watu wanaswali siku ya Ijumaa, akaja msikitini na panga, hajavaa shati, akaja na panga akasimama pale, kama pale mlangoni pale, akasimama akasema, nataka kumuona Muislamu wa kweli hapa ndani. Alijitokeza haraka sana, akashika panga, Waislamu wote wakamuona, wakaona mtu akisema, ni Muislamu wa kweli, inawezekana huyu kakatwa panga hapa. Sasa alipoona Waislamu hawajibu kwa uoga, akamnyakua mmoja akaondoka naye. Huyu Waislamu, astaghfirullah, astaghfirullah, wanajua anaenda kufa. Sasa Waislamu wanaogopa hata kutoka nje, wanaogopa kukutana naye kwa uoga. Bado wamebaki msikitini yule jamaa, kumbe kufika kule mbele tu jamaa anambia na mbuzi wangu nataka achinjwe. Kwa hiyo nilikuja kutafuta Muislamu wa kweli achinjie mbuzi, mimi sio Muislamu. Jamaa akamchinjia mbuzi, akamwambia sikiliza.
Chagua nyama unayoitaka hapa, ondoka zako, usirudi msikitini. Baada ya jamaa alipopewa nyama akaondoka zake, yule jamaa akalipataa ile panga damu, cha cha cha, akarudi tena msikitini. Namtaka imamu. Sasa angalia waumini walivyokuwa wajinga. Waliposikia namtaka imamu, hapo watu wamekaa, yani hata imamu mwenyewe hakukubali kama ni imamu. Akaogopa. Sasa Waislamu wakagundua kwamba tukichelewa hapa inawezekana akanyakua mwingine. Sasa watu wakaanza kugeuka, wanamuonyesha ni imamu yule. Sasa imamu naye kwa uoga akajua waumini tayari ashamchonganisha. Alipo waumini wako wamesakizia, na maana mimi nionekane ndio imamu. Imamu mwenyewe akamwambia, kuwaswalisha leo tu ushakuwa imamu wetu. Yaani imamu ukataa, imamu anamwambia, yaani kuwaswalisha leo tu ushakuwa imamu wetu. Kumbe anaogopa akamwambia, nyie acheni ujinga nyie. Mimi kule kuna nyama kule, nataka mkachukue kule. Sasa hofu haifai. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yamezungumzwa Sheikh Mazinge ni mambo makubwa sana. Sasa katika mambo muhimu, mimi kabla sijazungumzia dua, nataka pia mawaidha yamegusa sana vijana. Mawaidha yamegusa sana vijana, akina mama na akina dada. Nataka pia niguse na wazee. Jambo muhimu ambalo nataka kuligusa na hapa kisa kimoja tu, mtakienda kifupi fupi kidogo, alafu tutazungumzia dua. Sema inshallah. Sababu mawaidha lengo lake ni kutaka watu tufahamu na kuzinduka na tubadilike. Siku moja kuna kijana mmoja alikuwa ni mcha Mungu sana katika zama za Nabii Daudi alayhi salam. Yule kijana alikuwa ni mcha Mungu mpaka anajulikana mtaani. Maanake mtaani kuna mtu anasifika kwa ngoma, kuna wakati mmoja na tabia yake mtaani anajulikana kwa tabia hiyo. Sasa kijana yule ameishi hali ya kuwa watu wote wanafahamu kwamba huyu kijana ni mcha Mungu, yaani kila mmoja anajua. Sasa siku moja yule kijana alipata mtihani mmoja katika kutafuta yake ya kutafuta riziki ya kula akakosa. Baada ya kukosa akamwomba Mwenyezi Mungu dua, kaswali raka mbili, akamwomba Mwenyezi Mungu nijalie nipate riziki ya halali. Wakati anamaliza dua anageuka nyuma, anaona mbuzi amesimama. Huyu kijana anajiuliza, na maana dua yangu ndio mbuzi kawekwa hapa? Akafikiria akasema, hapana, huu mtihani. Mimi nimeomba dua ya halali, afu anakuja mbuzi tena nyuma yangu, ina maana nikimchukua huyu nitakuwa nimefanya jambo baya. Akamchukua yule mbuzi akamtoa nje, akaendelea na dua, akajua kavuruga dua yangu. Wakati anaendelea na dua, ghafla anageuka, anamaliza tu, anageuka nyuma, anamuona mbuzi yule yule kasimama pale pale. Akasema huu mtihani. Na maana mimi nafanya dua, naomba Mwenyezi Mungu aletee riziki ya halali, alafu mbuzi yule anakuja kusimama hapa, huu ni mtihani. Akamchukua akamtoa nje, akampeleka mbali kidogo na maeneo anayoishi, yaani kama hapa amtoe hapa kwenye barabara, akamrusha kule. Akarudi tena akaanza dua upya. Wakati anafanya dua anamaliza, anageuka, anamuona mbuzi yule yule kasimama pale pale. Akajiuliza, mbuzi huyu karudi vipi sehemu ambayo nimempeleka? Akajua mtihani Mwenyezi Mungu ananijali. Sasa alichokifanya, akamchukua yule mbuzi akamtoa nje ya kijiji kile kabisa, akaenda akamtupa huko. Akarudi tena akaanza kuendelea tena na dua yake. Wakati anafanya dua anamaliza, anamuona yule mbuzi tena, akasema hapana, inawezekana riziki yenyewe ndio hii. Akamchukua yule mbuzi akamchinja. Baada ya kumchinja akamchuna, akaanza kumchoma sasa katika moto, anamtokosa, anaiva, anaweza kula tu. Ghafla anasikia kundi la watu linakuja, wana wa Israeli hao. Jamaa kwa sababu hakuwa na mashaka yoyote, hata ngozi aliitoa nje, akajua riziki halali kwa mtihani huo, akaona haiwezekani, hii ndio riziki ambayo Mwenyezi Mungu amenijibu dua. Sasa baada ya hapo sasa yule kijana akasikia mvumo wa sauti, watu wakasema tunahangaika kutafuta mwizi, kumbe mwizi mwenyewe tunaishi naye hapa hapa. Sasa watu wakati wanabisha mlango, wanamuita yule kijana, wakati anatoka wanamuona kijana ambaye tabia wanazijua kwamba huyu ni mcha Mungu, hajawahi kuonekana afanya jambo lolote ambalo inaashiria vitu vibaya. Kuna baadhi ya watu wakasema, huyu kijana huyu kaanza lini? Watu tunamjua ni mtu ambaye anafanya ibada, ni mcha Mungu, hajawahi kuonekana anafanya maovu. Sasa wakamwambia, wewe umeiba. Kijana akasema, mimi sijaiba, riziki halali. Wakati anawaelezea kile kisa, watu hawakuamini. Kuna baadhi wanasema Mbona anafanya hilo? Sasa watu wakashikwa na mshangao, wakasema hapa cha kufanya sasa, kwa sababu Nabii Daudi ndio katika kipindi hicho, wakasema tuipeleke kesi kwa Nabii Daudi, kwa sababu kijana sisi wengine tunajua kama ni mcha Mungu, lakini kumbe ni mwizi, hatujui. Sasa tupeleke kesi kwa Nabii Daudi alayhi salam. Wakatoka wakapeleka kesi ile kwa Nabii Daudi. Nabii Daudi alichokisema akawaambia, mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu na yeye anajua yule kijana ni mcha Mungu, nitamuomba Mwenyezi Mungu dua anipe majibu ili tujue kama kijana huyu ni mwizi au mumiwe. Wakati anafanya dua, Nabii Daudi anasali raka mbili, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumuomba tu, ghafla malaika Jibrili anakuja anampa taarifa, akamwambia, nimetumwa na Mola wako kuja kukupa majibu ya kesi hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anachokisema, anasema kwanza muite aliyeibiwa.
Ni katibu
Akishafika aliyeibiwa, mwambie aliyeibiwa atoe mbuzi watano amkabidhi kijana huyo anayeambiwa ameiba.
wa kata.
Nabii Daudi kwa sababu ni amri ya Mungu hawezi kuhoji. Anatoka nje anawaambia wana wa Israeli wanasubiria hukumu sasa itakuwaje. Nabii Daudi anasema aliyeibiwa yuko wapi? Akajitokeza. Baada ya kujitokeza akamwambia, wewe ndio uliyeibiwa? Akasema ndio, siku zote naibiwa mbuzi wangu anapotea, kumbe kijana huyu ndio anamaliza. Akasema sasa Mwenyezi Mungu anasema kachukue mbuzi watano kule ambao uliokuwa nao kwenye zizi lako, walete tumkabidhi huyu kijana ambaye ndio anasemekana ameiba. Ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetolewa hiyo. Watu wakashangaa. Hata mimi wazee wangu huenda hukumu kama hiyo umeshangaa, ina maana mtu kaibiwa watu ndio wanapigwa faini, watu wameshangaa. Sasa kilichofanyika, yule aliyeibiwa akaona huyu bwana inawezekana Nabii Daudi na huyu kijana mpango wao mmoja, akasema mbuzi sileti, nyinyi mpango wenu mmoja, akaondoka. Nabii Daudi akarudi tena kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu alitoa ile hukumu yeye mwenyewe hajui hekima yake nini.
Sheikh
Akamuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nifafanulie hekima hii, hata mimi sijaelewa.
Salim
Malaika Jibril anakuja analeta majibu tena, anamwambia Mwenyezi Mungu amegairi. Anasema sasa kinachotakiwa kufanya, rudi kwa yule kijana yule aliyesema tuma askari wakamkamata, wamlete hapa.
mahali kwa nyumbani kwa kuna naye Arusha Shabani
Akishaletwa hapa, Mwenyezi Mungu anatoa hukumu, atoe mbuzi 10 amkabidhi kijana ameambiwa ameibiwa, ameiba.
sana kafu
Yule bwana alipoitwa akakataa, akasema mimi siwezi kutoa.
ananiambia hapa ni nyumbani,
Sasa watu wakashangaa, wana Israeli, Daudi amekuwaje kwamba hukumu huyu kijana aliyeiba tena apewe mbuzi 10 na kwaje?
utanipa kijana
Daudi naye hukumu hakuielewa bado, akaenda akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu nifafanulie hukumu hii ya namna gani?
Sheikh Shabani.
Malaika Jibril anakuja tena anamwambia Mwenyezi Mungu amekatisha yale ambayo anataka kuyafanya ya kutoa mbuzi watano au 10. Mwenyezi Mungu anaamrisha kwamba akamatwe kijana auawe mbele ya watu. Watu wakashangaa, aliyeibiwa anapewa hukumu ya kunyongwa. Nabii Daudi hakumhoji Mwenyezi Mungu, akatuma askari wakaja wakamkamata, akauliwa yule ambaye amefanyaje, ameibiwa. Watu wakawa wanalia, wanashangaa, inakuwaje mtu ameibiwa kisha yeye ndio anapewa adhabu ya kifo? Nabii Daudi hakuelewa, akaenda kumuomba Mwenyezi Mungu tena, Mwenyezi Mungu, hukumu hii sijaelewa. Ndipo sasa akaanza kufafanuliwa sababu, akaambiwa huyu kijana ambaye anaambiwa ameiba, huyu kijana sio mwizi, na mali hiyo ya kwake, hizo mali mbuzi hao ni wa huyu kijana. Nabii Daudi akauliza, kwa sababu gani mbuzi hao huyu kijana, hali ya kuwa kijana huyu anaishi kimaskini, tena mtaani ni mtu ambaye hata hudumiwi na chochote, wala mtu yeyote hakuna anayemtambua kumhudumia. Akaambia huyu kijana alikuwa ni kijana yatima, baba yake na mama yake walikuwa wanafuga mbuzi, wakaona kabisa mbuzi ni wengi, wakashindwa namna ya kuwachunga, wakatafuta mchungaji. Baada ya kutafuta mchungaji, ndio huyu ambaye amepewa hukumu ya kuuawa, ndio alikuwa mchungaji wa baba yake huyu kijana. Kwa hiyo yule mchungaji baada ya kuona mali zimeongezeka, akajiwa na tamaa, akaona kwamba ili niweze na mimi kumiliki mali ni kumwekea sumu baba huyu kijana, kisha baada ya kifo nimuoe huyu mama ili mali hizi ziwe za kwangu. Yule bwana akafanya hivyo, akaweka sumu, baba yake yule kijana akafa. Baada ya hapo akamchukua mwanamke ambaye amefiwa na mumewe akamuoa. Lengo lake kwamba zile mali wazimiliki wote kwa siri kabisa, na jambo halikujulikana. Baada ya hapo Akachukua sumu tena akamwekea mama yake yule kijana akafa, na yule mtoto akamfukuza akawa ni mtoto wa mitaani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona kumlinda yule mtoto ni kumrudishia mali zake. Hii ikawa sababu kisa hiki kikatokea na mali za yule kijana zikarudishwa. Kwa nini nimetoa kisa hiki wazee wangu? Inawezekana hapo ulipo unaye mtoto wa dada yako, mtoto wa mjomba wa shangazi. Huenda mtoto huyo alifiwa, aidha ni mtoto wa dada yako, dada yako alishakufa. Kwa sababu watoto walikuwa ni wadogo, mali zile ukamiliki wewe, kama ni mashamba, ni nyumba, kwa maana wale watoto watakapokuwa wewe uweze kuwakabidhi. Lakini kwa kuona tamaa uliokuwa nayo, kama huyu mtoto utamwambia mali ya kwake, mimi nitakuwa sina kitu, ukaamua kuizuia, na mtoto akaishi kwa mazingira magumu, na hajakuwa mali za mzazi wake zipo, basi jua na wewe siku ya Kiyama utakuja kumrejeshea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama watu wa namna hiyo wapo, basi warudi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha, na kama mali hizo wanazo ambazo wanamiliki si za kwao, waizimiliki kwa muda, kwa maana watoto wakijiweza waweze kuzimiliki, basi arudishe kwa mwenyewe, utakuwa umesalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwadhulumu mayatima. Hii ndio ilikuwa na maana hiyo. Kwa hiyo pia nimefikisha ujumbe, wasio wakaona kwa ujumbe tumefikishwa tu sisi akina mama akina dada. Hapana, ujumbe mawaidha yanafika kwa kila mtu. Kwa hiyo hii imetoa special kwa watu ambao huenda umemiliki mali ambazo ni za ndugu yako aliyekufa na aliacha mtoto, mtoto hajui chochote, amekuwa na huku mkabidhi. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa nakusudia hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna watu hapa jana waliambiwa waje na maji, wale ambao walikuwa kwenye mkutano, lakini kuna wengine huenda hawakuja na maji kwa sababu taarifa hiyo walikuwa hawana, na wale ambao labda jana waliswali au walisikia kwenye kipaza sauti kwamba yawepo maji, kwa sababu maji yatafanywa dua. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hapo hajaja na maji, basi maduka yako jirani hapa, inawezekana kuna hiyo kabla dua haijaanza, basi uchukua maji yako kabisa uje nayo hapa. Maji haya yatakapokuwa yamefanyiwa kisomo, basi hawaji maji tena, hayo yatakuwa sio maji, bali itakuwa ni dawa, dawa maalum ambayo mtapewa maelekezo yake. Kwa hiyo naomba wale ambao wanahitaji kuingia katika dua hiyo, ambao maji wameelekezwa, basi kama kuna mtu anaona kuna tosia anaweza akaitumia maji, nadhani maduka yako hapo, unaweza ukaenda ukanunua maji yako hata lita 1, hata nusu lita, ukaja nayo hapa, ukawa unasubiria maelekezo baada ya dua kufanyika na maelekezo mengine yatakayofanyika. Ndugu zangu, dua ni nini? Dua ni katika vitu muhimu sana. Dua ndiyo silaha ya muumini. Dua ndiyo kila kitu. Na pia dua, si kila mtu kuwa anajua kuomba dua. Kuna watu wanajua kusoma dua. Kusoma dua na kuomba dua ni vitu viwili tofauti. Kama kusoma dua kila mmoja anajua, lakini uelewe pia kila kazi na mtu wake. Inawezekana wewe ukaomba dua kila siku na majibu huyapati. Huenda wewe sio mtu wa dua, au huenda kuna taratibu hujazitambua, kama vile Sheikh Muba hapa alichozungumza kwamba inawezekana ukamwomba mtoto, Mwenyezi Mungu ajalie mtoto wakati mke huna. Kwa hiyo vipo vigezo pia, lakini inawezekana pia ukawa unaomba dua hazijibiwi, huenda wewe sio mtu wa dua. Na kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba dua ili ikubalike lazima awe shehe mkubwa sana, amesoma, amepitia yani fani zote. Si kweli. Dua inawezekana kuna mtu akainua mkono tu, kitendo cha kuinua mkono tu, hata kwa maneno machache, maneno yale yakawa ni dua mustajaba. Kwa hiyo inawezekana ikawa hivyo. Kwa hiyo pia tunao watu ambao wamezoea kuomba dua, wanajua dua. Kwa hiyo kama hapa tunapozungumza, maana yake kila mmoja ajiandae kwa ajili ya dua, na dua ni silaha ya muumini. Ndugu zangu, dua ni kila kitu. Kama mlivyoona Sheikh Mazinga hapo amezungumza misukosuko ya kazi hii, mimi mwenyewe kukaa jela, najua dua ni nini. Mimi nishaikukaa jela tena nje ya Tanzania, mimi nishafungwa jela, jela ya kijeshi Msumbiji pale kwenda pale. Sheikh Mazinga anajua, baadaye akirudi atasema Mueda kaa pale tena jela ambayo ni kambi ya jeshi.
Ilikuwa na nani na nani?
Nilikuwa mimi Sweda Mbogo, nilikuwa na Ustadhi Shafi Shomari, nilikuwa pia na ndugu yetu ambaye ni msomaji maarufu ambaye anaitwa Hamidu Omari. Hamidu Omari Jina la utani Mheshimiwa Spika, anapokuwa katika kusoma huwa anatumia hilo jina Mheshimiwa Spika, kwa sababu ana sauti yake fulani yake akijibu ilikuwa inafanana sana na yule kwa spika wa bunge, ilikuwa nani mzee nani? Mzee nani yule? Pius Msekwa. Kwa hiyo watu wakambatiza hilo jina, lakini leo alipata maarufu katika kazi ya kusoma, katika kazi ya dawa. Kwa hiyo tulikaa jela, lakini maajabu yaliyotokea tukiwa jela, ambayo hakuna shangazi wala mjomba, ni dua zilifanyika. Tulifanya dua na maajabu mengi yalitokea. Muda hautoshi kueleza visa kama hivi, lakini nataka nikwambie Muislamu, dua zipo na wako watu wanatambua namna ya dua zipo, hata wazee wanatambua hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa naomba sasa mkae katika mkao maalum kwa ajili ya dua. Leo tutafanya dua, lakini pia kesho pia kama tutaendelea kuwepo, kutakuwa na dua kubwa zaidi, kwa sababu pia tunahitaji kuliombea taifa. Yapo mambo mengi ambayo tunahitaji kuyasema, lakini muda si rafiki. Na ili tuweze kufanikiwa mambo yetu, ndugu zangu, nataka niwaambie jambo moja. Leo watu hawana hofu ya Mungu. Kwa mfano, inawezekana kuna mtu unamdai, kila unapomfuata, bwana nijalie bwana wewe mzigo wangu, anakuzungusha. Na mwisho wake anakuambia bwana mimi sitakupa utanifanya nini? Lakini ukimwambia naenda polisi kukushtaki, basi hapo atajua na hofu, anajua atakamatwa. Lakini mtu akisema basi bwana mimi namwachia Mungu, huyo mtu anaonekana ni mjinga, hana lolote. Yaani mtu akisema namwachia Mungu anaonekana ni mjinga, hana lolote. Lakini mtu akisema naenda polisi ataogopa, yaani kwa tayari kusema basi tukubaliane, siku fulani tutaleta, akija kutajia Mwenyezi Mungu haogopi chochote. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Na katika kitu ambacho kinakuwa sababu ya kujibiwa dua ni imani. Kuna mtu mwingine, unajua wote tunaamini, lakini tofauti yetu inakuja hivi: yakini. Una yakini kwamba tunayemuomba anaweza kukupa? Wote inawezekana tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu kweli anaweza, lakini ile yakini kwamba dua hii ni kweli Mwenyezi Mungu atanipa ninachokitaka, hapo ndio inakuwa kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, kabla tunaenda katika dua, kwanza uamini, alafu baada ya kuamini uwe na yakini kwa yule ambaye tunamuomba, uwe na yakini kwa yule ambaye tunamuomba, kwa sababu anayeomba ni Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi, aliyeumba kila kitu, na Mwenyezi Mungu anaweza kila kitu, anaweza. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayaweza yanayofanana na sifa yake, kama alivyosema Sheikh Mazinge, kuna vitu vingine Mungu hafanyi. Mfano, ukisoma katika ile Ayatul Kursi, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kwamba kusinzia hakumshiki wala kulala. Kwa sababu kama ingekuwa aya inasema Mwenyezi Mungu hasinzii, aya hii ingekuwa na makosa, kwa sababu kuna mtu hasinzii. Au ingekuwa aya hiyo inasema tu Mungu halali usingizi, bado ingekuwa na makosa, ikaweka vitu viwili kwamba kusinzia hakumshiki wala kulala. Kwa hiyo maana yake Mwenyezi Mungu hana sifa ya kulala, kwa sababu kusema silali mimi sijalala usiku, inawezekana kulala unakutaka, lakini usingizi ndio unakukataa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuutaka huo usingizi, na usingizi wala haumshiki Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kusinzia hakumshiki wala kulala. Kwa hiyo ndugu zangu, anayeomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anayejibu ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine inawezekana dua itakayofanyika leo kila kitu kikawa sawa leo leo. Haya ni majibu yanabaki kwa Mwenyezi Mungu. Na inawezekana ukaombewa dua leo ukajikuta hujafanikiwa hata mpaka kesho. Usije ukakata tamaa ukaona dua ile mimi sijajibiwa. Muda wowote Mwenyezi Mungu akijibu dua yako na mafanikio unayapata. Kwa sababu kuna mtu mwingine inawezekana akaenda kwa shehe au akaenda kwa imamu pale, imamu, naomba uniombee dua na matatizo. Imamu akasema tusome Ikhlasi tatu, akakubali, mtasoma mkimaliza, akija kitokapo tu, nilijua dua ya namna dua yenyewe Ikhlasi tu, yaani dua wangu tu ndio nimesomewa. Sasa tayari dua hiyo kashaiharibu, lakini kumbe shekhe anajua kwamba kwa matatizo haya dua hii ndio inafaa. Kwa hiyo ndugu zangu, muda tukielezea falsafa ya dua, kuna mambo mengi hapa.
Muda hautanitosha kwa sababu ukianza kufunua hizo fani sasa, ndio maana unaona hapa wazee wetu hawa, wazee hawa, zile Fatiha namna zilivyopitwa hapa, aitolewa mzee huyu akapewa huyu kati ya Fatiha. Hii sura Fatiha ina maajabu mengi sana, na nitakupa mfano. Sura Fatiha ina aya 7. Katika hizo aya 7 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila aya imeishia na mimu au nuni. Kila aya. Kwa nini imeishia na mimu na nuni? Alafu sura hii Qur'an imeitaja kupitia sura nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura Hijr, anasema hivi, namalizia hapa na naomba Sheikh pia ushuke kwenye gari uje huko au mtapata taarifa yake. Sawa. Subiri kidogo utapata taarifa. Kwa mfano, sura Al-Fatiha katika zile aya 7 na herufi zile, kila aya inaishia na herufi mim na nun. Naeleza kwa uchache sana, lakini kuna aya Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'anil azim. Ukiangalia hii aya pia ina maneno 7, lakini kuna neno liko katikati, min walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'anil azim. Ile mim pia imewekwa senta pale, yaani mim na nun. Huku kuna maneno matatu, mbele kuna maneno matatu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amefanya hivi? Kuna siri kubwa, muda hautoshi kuelezea sura Fatiha ambao wazee wetu wametufungulia hapa. Baada ya kusema haya, mimi niishie hapa kwa sababu muda si rafiki.
Sadakta, sadakta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.